Heri.
Heri kabisa, upo kabisa.
Uzima upo lakini. Bwana ndugu yangu, mimi nianzie hapa bwana. Kesho ni fainali kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mnautazama mchezo huu ni kama mchezo wa namna gani kwa upande wenu, ama mnataka kwenda kuendeleza rekodi ambayo mlikuwa mkiiandika dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club?
Ya unapozungumzia Yanga kwa siku ya kesho, unaiangalia ni Yanga ya makombe, na kesho kombe liko mbele yetu. Kwa mashabiki wa Simba na wachezaji wa Simba wajiandae kisaikolojia. Na natoa tahadhari kwa siku ya kesho, mashabiki wa Simba wote, mji ulikuwa umetulia, wasije wakampa kesi mzee Mangungu. Mzee wa Mangungu wamwache afanye kazi yake. Hii Yanga ni ya makombe, na natoa tahadhari kabisa, mashabiki wote wa Simba wasije wamsumbua mzee wa watu, wamuache. Wamesema wa timu bora, basi waoneshe ubora wao. Kesho kipigo kiko pale pale. Tunazungumzia Yanga ni kipigo kiko pale pale. Tunaanza Zanzibar, tunakuja kumalizia Pwani. Yani ni sehemu mbili, tunaweza Zanzibar, tunamalizia na Pwani na bara.
Na bara.
Kwa hiyo kipigo kiko pale pale, wajiandae kisaikolojia.
Mara pap Simba Sports Club tarehe 29 kesho anapata ushindi. Haione kama kwa upande wenu anaweza kwenda kuandika machungu ambayo yatawaondoa kisaikolojia kuja kwenye mchezo wa tarehe 3.
Baba naongea tena, niangalie vizuri, nitapita njia hii. Simba kesho atoki. Kombe liko uwanjani, Simba anakufa. Kesi narudi tena kwa mzee Mangungu, anamwambia mzee Mangungu hatumtaki, hatumtaki. Mji ulipoa. Swala la kesho lawama zinaenda kwa mzee wa watu. Wamwache mzee wa watu. Mimi nitasimama mstari wa mbele kumtetea mzee wa watu. Yeye hayuko, anacheza pembeni, yuko pembeni. Kwa hiyo wamwache mzee Mangungu afanye kazi yake, amalizie muda wake unaokaribia kuishia. Kwa hiyo wana Simba kesho wajiandae, kipigo kiko pale pale. Kombe liko uwanjani, lazima wachezee.
Bwana, nyinyi pengine mnasema ya kwamba hamuwaogopi Simba Sports Club. Tayari waamuzi wameshatangazwa watakao kwenda kuchezesha mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Meja Isamuhyo, wanatokea katika taifa la Morocco. Hii kwa upande wenu mmeipokeaje na ni namna gani ambavyo mnautazamia mchezo huu baada ya kumalizika kwa mchezo wa visiwani Zanzibar?
Mimi nauzungumzia mchezo unakuwa ni kwa makubwa zaidi na mapana zaidi, sababu marefa wa ndani wamewakataa, tumewaletea marefa wa kigeni za kutoka Morocco. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale, waliletewa kile marefa wa Morocco wakafa chuma mbili. Kwa hiyo hiyo tarehe 3 lazima wafe, alafu sio kesho watapewa, watampa nani? Labda hiyo kesho watampa Ahmed Ally. Wa mzee Mangungu sasa hivi wampumzishe, wasimpe kesi. Kesi mzee Mangungu wasimpe.
Yaani kituo kinachofuata ni kwa
Meja Semunyo wasimpe kesi mzee Mangungu, wampumzishe, wampe hata Ahmed Ally. Kwa hiyo Yanga lazima itampasua kama kawaida, Simba lazima pasuke. Yaani pointi 3 lazima zitakuwa pointi 8, gap la pointi 8. Ubingwa Yanga tunautaka. Meja Semunyo.
Mmedhamiria kumbe msimu huu.
Safari hatuachi kitu, hatuachi kombe lolote. Kaa ukijua mwandishi wa habari, hatuachi kombe lolote. Hii ndio Yanga Afrika.
Msimu huu
Yaani hatuachi kombe lolote. Labda kesi wampe Ahmed Ally. So mzee Mangungu wampumzishe, wamwache kabisa. Mzee wa watu atulie, ale biliani atulie. Kesi wampe Ahmed Ally.
Ndio.
Eza Ahmed Ally ajiuzuru, kesi Mangungu wamwache. Pointi 3 ni muhimu.
Mnawaambia nini mashabiki wa Simba pindi wanapokuja kucheza na nyie sasa katika mchezo wa visiwani Zanzibar, lakini pia vile vile urejeo kwenye ligi kuu Tanzania bara?
Ya kwa kifupi mimi nasema mashabiki wa Simba wamejiaminisha wa timu nzuri, ila wajiandae kisaikolojia, sababu kesho tarehe 29 kipigo kiko pale pale. Kwa wakirudi wajiulize wamekosea wapi, ila kesi wasimpe mzee wa watu, wasianze kuandamana, tumtaki mzee Mangungu, hatumtaki mwenyekiti. Watulie kama walivyokuwa wametulia, timu yao bora, basi watulie, sababu mchezo ni mchezo wa kikatili. Kwa hiyo watulie, wasije kwamba mzee wa watu, labda wampe kesi Mohamed Ally.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante.